Na kwa sasa hivi mashindano haya yanafanyika mkoani Tabora katika shule za sekondari za Tabora wavulana pamoja na Tabora wasichana. Kwa hiyo tuko hapa pamoja na kushindana miongoni mwa halmashauri zetu kama ambavyo mmeandamana mkiimba kwa nyimbo nzuri, lakini ni fursa ya kuunda timu ya mkoa katika fani zote zinazoshindaniwa. Ni wasihi moja, kucheza kwa furaha, kucheza kwa urafiki, kucheza bila kuumizana, kwani lengo ni kuhakikisha kwamba michezo kama ambavyo lilivyo neno ina lengo la kutufanya tufurahi, lakini wakati tunacheza tunaimarisha afya zetu, lakini tunaongeza maarifa ya ushindani katika fani ambazo tunashindania. Lakini la pili, mfahamu kwamba michezo ni ajira. Huwa mnaangalia michezo kwenye runinga. Nani anamfahamu Ronaldo? Kumbe ni wengi eh? Nani anamfahamu Messi? Kumbe ni wengi eh? Aziz Ki? Kumbe ni wengi eh? Mbwana Samatta? Nani anapenda awe kama wale? Sasa hao pamoja na wengine wengi mnaowajua wanapata mapato makubwa kwa sababu ya kushiriki katika michezo. Kwa hiyo michezo ni eneo moja zuri, kama ambavyo tunaweka juhudi kwenye masomo mengine. Najua hapa kuna wengine wanatamani kuwa madaktari, wanatamani kuwa wahandisi, wanatamani kuwa walimu, wanatamani kuwa makocha, pamoja na taaluma zingine. Vivyo hivyo kwenye michezo, ukiweka bidii itakupa ajira, utapata mapato yatakayokusaidia katika kuendesha maisha yako. Na sisi kama viongozi, lengo letu ni kuhakikisha kwamba mnafanikiwa katika maandalizi ya kufikia ndoto zenu. Kazi yetu viongozi ni kushughulikia changamoto zilizopo ili kuhakikisha kwamba mnashindana bila vikwazo na mnafikia ndoto zenu, kila mmoja katika fani ambayo anapenda kushiriki.
Shinda sana. Kalambo mpo? Kidogo unanikaribia. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nisimame nijitambulishe kwa wote, maana yake mbana kwamba vijana wangu wananifahamu, ngai siamini kama ni wote, lakini kwa sababu tumejumuika pamoja ni vizuri tukafahamiana. Mimi niliyesimama mbele yenu ndiye ninaitwa Steven Edward Katemba, mkurugenzi wa halmashauri ya Sumbawanga hapa hapa Laela. Laela oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mlezi wa wote, na ndio mashindano haya tutapata timu ya mkoa, lakini wamesema ni mashindano, na madhari ni mashindano, wamenitengenezea mazingira kwamba nisiwashinde sana, kwa sababu mimi niwe mwenyeji, nakuwa kama mlezi wa wote, kwa kama kuwakilisha hivi, lakini kimya kimya nitawashughulikia. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nisikuchoshe, naomba niwaahidi ushirikiano mkubwa kama mwenyeji, lakini pia na ukarimu wa kutosha. Pale penye ulazima wa kupunguzia makombe ya surudi nayo nitafanya hivyo, lakini naamini mashindano haya yatafana sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Rasmi. Michezo oye! UMITASHUMTA oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa asubuhi hii. Kwa majina naitwa Shafii Kassim Mpenda, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Kalambo. Nina furaha sana kuwepo katika viwanja hivi asubuhi ya leo, Na mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba kambi yangu mimi nilipita juzi Jumapili, nilikuwa nao vijana wangu, tulizungumza mengi, tulifahamiana, wapo wanaonifahamu, wapo wapi ambao tulifahamiana siku hiyo, lakini yote kwa yote tulikubaliana kwamba tunakuja hapa kuchukua ushindi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisini kwangu yalikuwepo makombe 6, matano tulishinda na moja ilikuwa la ujumla wake, jumla 6 tumeyaleta hapa, lakini makombe yale nataka nirudi nayo. Kwa hiyo kaka yangu Katemba, kazi unayo, sisi tumejiandaa vizuri kuja kuwapiga vizuri sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu michezo ni afya. Niwashukuru sana walimu wetu wote, wakufunzi, maafisa elimu kwa namna ambavyo mnaendelea kuwasimamia vijana wetu, na niwaombe tuendelee kushirikiana na sisi wakurugenzi tunaendelea kutoa ushirikiano kwa
Miaka 50 ya UMITASHUMTA tunajivunia mafanikio katika sekta ya elimu, michezo na sanaa. Hima hima Mtanzania, shiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Faida za michezo. Michezo tunapokuwa katika kambi hutupatia burudani, furaha, tunafahamiana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Pia michezo hukuza utamaduni, upendo siku zote.